Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unachezwa muda huu katika nchi ya Nigeria ni mchezo ambao unaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya klabu ya soka ya River United, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo unachezeka katika uwanja wa Adokiye. Ni moja ya mchezo ambao umegubikwa na matukio mengi mengi. Tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kilivyowasili uwanjani. Basi kwa upande mwingine waliweza kuletewa majibu ya vipimo vya COVID-19 na kuonyesha kwamba wachezaji wao muhimu wanne wamekutwa na corona. Hapa tukienda kumwongelea Djigui Diarra, Feisal Salum Feitoto, bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji aliyekutwa na COVID-19 ni Yacouba Songne na Mukoko Tonombe. Matokeo haya yameweza kuwaumiza sana viongozi wa Yanga na kuona kwamba ni hujuma, lakini wakaweza kupambana mpaka kuhakikisha wachezaji hao wanapata nafasi ya kucheza. Na kwa upande mwingine mchezo huu haujarushwa live sehemu yoyote ile kwa sababu kikosi cha timu ya soka ya River United kimeweza kuzuia waandishi kuingia uwanjani. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga ambacho kimeanza siku ya leo, golini ni Djigui Diarra, namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Adeyum Saleh, namba 4 ni Diki Jobu, 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 ni Mukoko Tonombe, 7 ni Jesus Moloko, 8 yani Kibanga Lalitombo, 9 ni Riteli ya Makambo, 10 ni Feisal Salum Feitoto, 11 ni Yacouba Songne. Wachezaji wa akiba kuna Ramazani Kabwili, kuna Paul Godfrey, Abdallah Shaibu Ninja, Zawadi Mauya, Yusuf Athmani, Saidi Ntibazonkiza, Deus Kaseke, Farid Musa Maliki na Dickson Ambundo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho kinaanza siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka Yanga ambacho kinatafuta nafasi ya kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Siku ya leo kinahitaji kupata ushindi angalau wa goli 2-0 ili kiweze kusonga hatua inayofuata. Dondosha maoni yako, tupe utabiri wako, kikosi cha Yanga Sports Club siku ya leo kitaibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya River United? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.